Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefuta tozo 114 za kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Tumeanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani blueprint. Tumepunguza viwango vya baadhi ya kodi na kufuta takribani tozo 54 za biashara katika kurahisisha wafanyabiashara wetu wafanye biashara vizuri. Kwa wafanyakazi tuliwapandisha vyeo watumishi 306,917 na kulipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6, ya mishahara yakiwa shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya mishahara shilingi bilioni 358.1. Lakini pia tumepunguza ile pay as you earn kutoka asilimia 11 hadi asilimia 9. Kwa rafiki zangu wajasiriamali wadogo, machinga, mamarishe, waendesha bodaboda na bajaji, mnakumbuka mlivyokuwa mnateseka hata kupata tu mahali pa kufanyia biashara. Tumetoa vitambulisho maalum kwao ili kuwawezesha kuendesha shughuli zao bila kubugudhiwa. Zamani ilikuwa ukifanya biashara hapo unapigwa na mgambo, ukienda hapa unahamishwa hiki, mamalisho unasumbuliwa. Tumesema tunawapa vitambulisho ili wasisumbuliwe mahali popote, wafanye kazi na kufanya biashara mahali popote, kwa sababu Tanzania ni ya Watanzania wote. Lakini hali kadhalika tumepitisha sheria ya kuzitaka halmashauri zitenge asilimia 10 ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumefanya yaliyo mazuri kwa wananchi wetu, ndiyo maana tunaomba tena miaka 5 tuendelee kufanya mazuri kwa wananchi wetu. Kutokana na hatua tulizochukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Ukiachilia mbali kuimarika kwa nidhamu serikalini, tumepiga hatua kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa mujibu wa shirika la Transparency International, mwaka 2019 Tanzania ilishika nafasi ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa utafiti wa rushwa barani Afrika. Aidha, jukwaa la dunia la uchumi World Economic Forum limeitaja Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 136 duniani kwa kutumia vizuri fedha za umma. Tupeni tena miaka 5 tukafanye makubwa zaidi, ndugu zangu wa Tanzania. Sambamba na hayo, kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya katika kuboresha elimu, idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza imeongezeka kutoka milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa wanafunzi milioni 1.6. Wanafunzi wa shule za msingi wameongezeka kutoka milioni 10.2 hadi milioni 12.03. Na wa kidato cha kwanza na cha nne wameongezeka kutoka milioni 1,648,359 hadi kufikia wanafunzi milioni 2,185,037. Zaidi ya hapo, na muhimu zaidi ni kwamba ufaulu nao umeongezeka. Mathalani, kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka huu ufaulu umefikia asilimia 96.97, ambapo kati ya shule 10 bora 8 ni za serikali. Mtakumbuka kuwa miaka michache iliyopita shule za serikali zilikuwa hazionekani kwenye 10 bora. Leo zimeanza kuonekana. Walio chini ya mwezi mmoja kutoka wastani wa vifo 25 hadi vifo 7 kwa kila vizazi hai 1000. Na idadi ya rufaa za kwenda nje imepungua kwa asilimia 95. Aidha, tumeongeza upatikanaji wa maji safi na salama vijijini kutoka asilimia 47 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020, na kwa mijini kutoka asilimia 74 hadi kufikia asilimia 84 mwaka 2020. Kuhusu umeme, Idadi ya watumiaji wa umeme energy access imeongezeka kutoka asilimia 35 hadi sasa asilimia 85. Kwa upande wa uchumi, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Katika kipindi cha miaka mitano, uchumi wetu umeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 7 kwa mwaka, na pato ghafi la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 94.349 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 139.9 kwa mwaka 2019 kwa bei ya miaka husika, yani current prices. Hii sio tu imetufanya tuwe miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, lakini pia tumefanikiwa kutoka kundi la nchi maskini na kuingia kundi la nchi za uchumi wa kati mapema kuliko tulivyokuwa tumepanga kwenye dira ya taifa ya maendeleo. Huu ni ushahidi tosha kuwa tunastahili kupewa miaka mingine mitano kuongoza. Tupeni ndugu zangu, tuendelee katika miaka mingine mitano. Na kama ambavyo nimekuwa nikizungumza, maendeleo haya, lakini pia wapo ambao si wana CCM. Wote tunahitaji maendeleo kwa ajili ya kulisukuma gurudumu taifa letu. Tumefanikiwa pia kudhibiti mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.1 hadi kufikia wastani wa asilimia 4.4. Tumeongeza akiba ya fedha za kigeni kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 wakati tulipokuwa tukiingia madarakani, zilizokuwa zikitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa miezi 4 na siku 3 hadi dola za Marekani bilioni 5.168 mwezi Julai 2020, ambazo zinatuwezesha kununua bidhaa na huduma kwa miezi 6. Biashara yetu ya nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 wakati tukiingia madarakani hadi kufikia trilioni 16.6 kwa mwaka 2018-19. Aidha, jumla ya viwanda vipya 8,477 vimejengwa, vikubwa viko 201, vya kati 460, vidogo 3,406 na vidogo sana ni 4,410. Hii imeongeza idadi ya viwanda nchini kutoka 52,633 hadi viwanda 61,110 mwaka 2020. Ndugu zangu, mliotutuma miaka mitano iliyopita tumeyafanya kwa nguvu kubwa. Tupeni tena miaka mitano mingine. Tumeweza pia kuvutia uwekezaji wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 20.4 sawa na takriban shilingi trilioni 46. Aidha, kwa ujumla, kutokana na shughuli mbalimbali zilizotekeleza, tumetengeneza ajira zipatazo milioni 632,299 na kupunguza umaskini wa kipato hadi kufikia asilimia 26.4 mwaka 2017 18 na 18 19. Ndugu wananchi, nawashukuru na kuwapongeza Watanzania wote wa dini zote, makabila yote, vyama vyote vya siasa kwa kutuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya, hususan kwa kuchapa kazi kwa bidii, kulipa kodi na pia kudumisha amani ya nchi yetu. Nchi yetu imeendelea kuwa miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa amani barani Afrika. Amani ndiyo msingi wa maendeleo haya yote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.